Yes, mambo vipi? Popote pale ulipo ndani na nje ya Tanzania, hatimaye tunakuja kukutana katika jabari zito kabisa hili hapa. Yes, ni ghafla tu kama surprise kwa wadau. Acha niwaletee ngoma nzito hii ili muweze kuifurahia burudani moja ya kibabe sana. Ukisikia picha China Mjapani sasa ndo za namna hii. Hizi ndo picha za Kichina na Wajapani. Yes, achana na zile picha ambazo tunapigaga za town, lakini hizi mpela mpela ndo zile picha za Kichina na Wajapani. Kwa hiyo sasa leo tunakwenda kutazama picha ya Kichina na Wajapani. Tunakwenda kuzungumzia stori nzito kati ya China na Japani, watu jinsi gani wamepigana kutetea taifa lao, yes, kwa damu na hali na mali, lakini hii mpaka taifa liweze kubaki salama. Linabakije salama taifa? Yes, shughuli hii ni pevu na kuna mengi matamu humu ya kujifunza, lakini picha hii itaenda kukufunza. Kama unakumbuka picha fulani hivi wanaitaga Student Soldiers, yani na mithili ya hii picha Student Soldier, lakini hii ni kiboko kingine cha moto. Yes, inaanza kama imepoa, lakini ni baraa ya kufa mtu. Wanaita Kill the Bandit. Yes, muue shetani mshenzi huyo, mwanaharamu wa Kijapani. Yes, kill the bandit. Bonge la mashine. Sauti ya kipenzi cha wana utaisikia mwanzo mwisho. Hakikisha una subscribe YouTube hapo, kwa sababu hii ni special kwa ajili yenu, na nikisema special kwa ajili yenu, basi nitahakikisha kwamba mnaipata mwanzo mwisho. Kwa hiyo twende sambamba tukaenjoy. Yes, hii hapa wanaita Kill the Bandit, muue mshenzi shetani huyo wa Kijapani. Haha, bandit. Wao hawakumaanisha bandit wa msituni, walimaanisha Mjapani mshenzi ambaye alikuwa ameingia kimabavu. Siku zote mabanditi huwa wanapenda mabavu, wanatumia mabavu, ndo wakamtumia ama wakatumia jina hilo, yes, kuita bandit kwa sababu wametumia mabavu washenzi hawa kuingia katika taifa hili. Mwanzoni kabisa mwa picha hii naanza hapa. Hapa alionekana mwalimu akipiga kofi namna hiyo.
老夫书几十载，
Nimekuwa nikifundisha mambo kadhaa.
见到如
Kadri siku zinazozidi kwenda mbele, naona nashindwa kuelewa miondoko ya mipango yenu. Lakini hii imekuwa ni nzuri sasa.
先生，
Mheshimiwa, ulisema kwamba Lishi na bwana mdogo anamuita Zain wote wanahusika katika hili jambo. Wanamuita Lishi na Lu Zi Zeng.
文更为
Yes, wote wanahusika katika mipango. Anasema ni kweli, ni vijana ambao kwa hivi karibuni wameonyesha uimara wa hali ya juu.
内忧外患之际，
Wamejifunza mengi na hakika juhudi zao zimekuwa ni bora sana.
同学，
Yes, na matokeo yao kwenye mitihani basi ni ya kupendeza. Teacher alikuwa akiweza kutoa elimu ambayo alikuwa anayo. Hapa zilikuwa zimebandikwa taarifa fulani, sijajua ni taarifa za mitihani au vipi.
同学们，
Wanafunzi,
老夫我希望你们能做国之有
natumaini wewe utaweza kufanya kwa ajili ya jamii, ni kwa ajili ya kuisaidia jamii pamoja na taifa lako kiujumla.
用之才。下课。
Sawa. Basi walisimamishwa wote na kutoa heshima kwa mwalimu. Wakati mwalimu amemaliza majukumu yake, wakati wa kusepa huu.
你说你怎么回事？
Una shida gani wewe? Mbona ufurahii kile ambacho mwalimu amesifia?
说你
Na amesema kuhusu uzuri wako na ulifanya vizuri. Anasema naamini kwamba kila kitu kinahitaji manufaa, na siku zote ili kuweza kufanikisha vizuri mipango yako, basi ni pale ambako unaposaidia pia taifa lako kwa ajili ya nchi.
不是文章，
Oh, kumbe unazungumzia kuhusu habari ya nchi.
那我到
Lishi wanamuita Li Xingrang.
能
Ukimuita hivyo Li Xingrang hujakosea huyu bwana mdogo.
唱戏吗？
Lakini huyu anayeweza kumjibiza hapa wanamuita Lu Zizeng. Ni wahovyo kabisa bwana mdogo huyo.
还是能够
Jina lake la ukweli anaitwa Zhang Yishang. Alafu huyu hapa handsome boy wa kitaa bwana Li, yeye jina lake la ukweli anaitwa Su Shanglong. Kama naona hili jina si geni kwangu. Sijui nimeliona katika picha gani. Sijui ni Student Soldier pia alikuwemo mule, lakini hii picha, yani hii sura kwanza sio ngeni, alafu pia hata jina lake la ukweli.
少。
Wajapani wamevamia katika mji wetu na kuteka kila kitu.
低三下四，
Wamekamata ardhi yetu na wao ni wahalifu wa kwanza.
且我们东三省的孩
Sote tunasoma kwa ajili ya kuondoa ujinga katika vichwa vyetu na kujua namna gani ya kuweza kufanya ili kuweza kulikomboa taifa letu kwa nyimbo ambazo wanaimba Wajapani.
子唱每天皇帝像鞠躬行礼。
Si ujinga tu wa kuelewa kipi ambacho nataka kufanya, lakini ni kuelimika kwenye akili kiujumla.
现在日本人的货，
Wajapani wanaingiza bidhaa zao katika bandari zetu kinyume na sheria, na wanafanya hivyo kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanataka kuendelea kututawala.
我们国货立足之地了。姐，
Vipi kuhusu Linshi?
怎么样？
Wewe unaweza kuwa jasiri katika hilo ili kuweza kushindana na Wajapani?
高没有？我看
Na kama unataka kuweza kushindana na Wajapani, unapaswa kuweza kuwa na akili ya ziada.
日货，日本人一个大脸子，让他们知道知道，
Sasa hapa kunaonekana kuna ubabe pia, maana bwana mdogo anajiamini kuliko hata mzee mzima anamuita Lishi.
是脸子，
Ni kwamba kama itakuwa wao ni wababe zaidi, basi waingie katika competition hii, wawasurubu wa Japani.
金门的人能看得到，都我们金
Yes, itakuwa ni jambo jema, maana wao wanafanya biashara nyingi ambazo wanaziingiza katika taifa hili tena kwa ubabe. Sasa
金门的人都
ina maana unataka kuweza kuwakorofisha Wajapani, unaenda kuwapinga Wajapani. Yes, bwana mdogo yeye anapinga kabisa uonevu wa Kijapani. Basi ni sawa sawa, basi hivyo ni sawa. Umeona mwenzako amesema kwamba yeye atajaribu kuweza kupinga mipango yote ya Wajapani.
比就比，
Oh,
是得让日本人惊一惊。
unahitaji kuweza kuwapinga Wajapani.
行，那咱们就
Basi sawa. Ikiwa kama utaweza competition hiyo, naomba uje baada ya siku 3 mbele.
过谁见。
Nataka nikuonyeshe tukio la ajabu sana katika mji huu. Sawa eh? Yaani tukio utalipenda.
谁怕谁？
Kambe nani anaogopa? Unahisi mimi nawaogopa Wajapani? Ah we. Hakuna anayeogopa Wajapani. Watu wamechoka katika taifa hili kwa kunyanyaswa na Majapanese. Hapa kuna mzee alikuwa akisikiliza muziki kwa mbali. Huyo mzee anamuita Bwana Lu Yongyi.
都痒痒。
Yes, ni baba wa bwana mdogo anamuita Lu Zingzeng.
冈本先生，
Mheshimiwa, nasikia habari hizi zimeelekea mpaka Hong Kong. Ndio.
叫什么？
这狗屁！
Hebu acha kuwaza hivyo. Sawa mheshimiwa. Ni baba yule kichaa yule alikuwa akiweza kuwashawishi ujinga wenzake kule darasani.
说是要增加金门港的
Anasema kuna bidhaa ambazo zimeingizwa katika maeneo haya, japokuwa zimeingizwa kimagendo, lakini ni nguvu kubwa ambayo washenzi wanaitumia.
什么货？
Haki ya Mungu, hizi ni silaha za kimagendo. Subiri nione namna gani nitafanya kwa ajili ya kuweza kupangilia mpango huu. Ni moja wa kamanda wakubwa sana katika mji huu. Na yeye kumbe alikuwa anazungumzia habari hizi hizi kuhusu silaha za kimagendo zilizoingizwa katika mji huu. Yes, hilo jambo limemchukiza vibaya mno. Yaani amechukia kiasi kwamba anatamani kujua namna gani atafanya kitu kwa ajili ya kuweza kutokomeza mipango hii, lakini Wajapani kipindi hicho walikuwa washashika kila kitu.
前卖弄，
Anasema umeonyesha kila kitu mbele ya mababu.
你犯得着说我？
Kwa nini unaongea hivyo kuhusu mimi?
谁卖弄的有你厉害呀？您是长辈，是什么？
Lakini we ni mkubwa, lazima uwe mkuu. Yes, hawa walikuwa ni wake wa mzee wanamuita Bwana Ru Yongyi.
就是比你小了，你
Yes, alikuwa na wake watatu mfululizo.
行了，吵。
Hii alikuwa ni, sijui alikuwa ni Muislamu, sijaelewa. Alipiga mke tatu mfululizo, afu zote zinakaa geto moja, kama sikosei ziko hapa.
谁要是得老爷宠，谁就是
Japo kwa mimi ni mkubwa, lakini sasa napaswa kuweza kuheshimu kila mmoja aliyopo hapa.
到够。
Lakini lazima inatosha bana.
你们有完没完呐？
Nyote inabidi muweze kujua nini ambacho mnafanya.
到那儿去了？有本事你们跟苗老板。
Na kwa nini mnajibizana muda wote huu? Hamkujua kama mheshimiwa anaweza akarudi sio muda mwingi? Huyu unaonekana ndo mama mjengo, ndo mkubwa huyo. Yes, akijaribu kuweza kuwaweka sawa wote hawa ambao amewazidi umri. Yes. Hii ni raha kiasi gani mzee anakula. Wake watatu wako katika mgeto mmoja. Si jambo la mchezo. Jaribu uzimie kama sio kufa. Haya, leo kunaonekana kuna muuni alikuwa yuko hapa. Wakati anataka kufungua mlango tu, alihisi hali si ya kawaida. Alihisi tukio sio la kawaida.
Akaweka ujumbe hapa. Yes, kwenye hiki kikombe hapa. Wakati anataka kusogea mbele, ghafla wavamizi ni hawa. Kumbe ndani kulikuwa kuna wahuni. Sasa ni moto moto kusaidia maisha yake mwanaume huyu. Nani? Mwanzo kabisa mwa picha hii. Utaenjoy, kumbuka uko na mimi hapa, kipenzi cha wana Sule D Baba Baba. Zililia ngoma. Lakini ghafla alichapwa za mgongo na akakosa mwelekeo. Moja kwa moja alipigiza chini. Alo.
我说二姐啊，
Lakini nimesema hivi dada wa pili, hakutakiwi kuwa na ugomvi.
哎呀，着家人好几天都没办法呀。
Lakini kwa sasa mzee hayuko nyumbani. Inabidi tuweze kuwa huru. Tunahitaji kufikiria vitu. Mama, oholela, nimerudi.
哎呦，子来了，少爷，儿子你回来了。
Mwanangu kipenzi, hatimaye umerudi. Habari, umerudi mwanangu. Wote ni mwanangu, mwanangu umerudi.
是。
Huyu. Oh, ngoja niwatambulishe kwanza.
小曼，
Huyu ni mchumba wangu, anaitwa Ashoman.
我的准未婚妻。
Ashoman. Mchumba wako ni mrembo.
小麦你好，伯母们好。
Shoman, habari. Habari. Kila mtu acha niwasalimie.
这三妈，
Ngoja nikutambulishe kwa hawa.
二妈，青铜
Huyu ni mama wangu. Jina langu la utani namuita Blow. Blow sijui anamuita. Jina la utani.
是老。
Anamfanya kama shangazi yake maana anamtania wakati wote ule, lakini yeye ni mama yake.
跟妈妈说话。
Zungumza kama mama yako, shenzi wewe.
我二妈当年有名儿的，
Yeye ni mama yangu. Kwa sababu ni mrembo ndio maana yuko katika maeneo haya.
排队看，能排到巷尾。
Na ndio bana, acha bana, inatosha. Utani ni mwingi. Karibu sana binti.
二姐，现在你跟你连
Dada wa pili, bado unafikiria nini kuhusu hilo?
是吗？
Nini kuhusu uhusiano ambao ameweza kuuleta?
快没多会了。
Ameleta mchumba, yani mtoto mrembo kweli kweli.
我看风韵犹哪个女人没有迟暮的时候呀？
Jamani shanga, inatosha. Inatosha shangazi. Hatimaye shangazi amekuwa na sura ya kijana, manake bado hazeeki. Ndiyo.
哎呀，
Oh, binti mrembo.
儿子，哪给我找这么懂
Mwanangu we. Umempata wapi binti mkwe mzuri namna hii?
让人都
Angalia jinsi ambavyo anazungumza kwa heshima, upendo wa hali ya juu.
好好，接下
Ni kweli, ngoja nikutambulishe zaidi bado.
三妈，黑魔不卖他的男人，那都跟丢了。
Huyu ni mama yangu mwingine ambaye ni mama yangu wa tatu. Yeye anapendwa na baba kuliko wote hao unaowaona. Utani huo. Baba yako anatupenda wote.
现
Acha kuweza kuzungumza kitu kama hicho.
身还不出个价格了。
Lakini kweli, msubiri.
卖呢？这60、70岁的大爷，
Unajua alichokifanya yeye ni kuweza kuleta burudani katika familia.
他
Ama shangazi watatu, hakika nashukuru kuweza kukufahamu.
出淤泥而不染，真是厉害。
Nashukuru sana. Basi hata wewe ni mrembo.
小曼真是太会，你知道吗？
Angalia, kijana wetu amekuchagua wewe.
啊，
Je, uko tayari?
哎呀，
Kama uko tayari tunaweza kukaripa pesa yoyote kuweza kukuchukua, kukuleta katika familia hii.
自己真是
Kwa sababu tunajivunia kuwa karibu na wewe.
哎呀，行了行了，我那四妈，
Inatosha, inatosha, inatosha. Haya, sasa hichi cha pili sasa ni kimke cha pili cha bwana mkubwa.
称外
Anasema yeye ni wa pili.
界的开。
Yes, katika familia yangu.
了，好几年不出
Asikusumbue bwana, aache kuzungumza lugha yake ya utani kwa sababu huwa amewazoea. Yaani anaishi na mama zake hawa watatu wote kiutani. Muda wote anawatania vyovyote anavyotaka yeye. Ana enjoy.
伯母 那茶
Kiufupi ni maisha fulani vya amazing sana ambayo anaishi.
小姐被。
Na wanampenda vibaya.